Karibisha katika kipindi maalumu cha Nini Corona, kipindi pekee kinachokupa nafasi wewe mtazamaji Mtanzania popote pale ulipo kuweza kuuliza swali lolote linalokutatiza kama una mashaka dukuduku kuhusiana na corona, na sisi kupitia kipindi hiki tutakupatia majibu sahihi kutoka kwa wataalamu wa afya waliothibitishwa na serikali. Kukuendeshea kipindi hiki sitakuwa peke yangu. Mimi ni Sofia Mgaza, lakini katika lugha ya alama tunaye Jonathan Livingstone, na hapa studio tayari tunaye mgeni wetu. Huyu ni Daktari Meshack Chinyuli kutoka Wizara ya Afya. Karibu sana, uungane nami toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na daktari, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana katika kipindi chetu hiki cha Nini Corona. Na moja kwa moja tuanze na swali linalohusiana na neno hilo hilo corona.
Asante sana. Ndiyo.
Swali hili linatoka kwa Festo Legend. Yeye anauliza kwamba kwa nini kirusi kinaitwa corona wakati amezoea kuona jina la corona linapatikana katika majina ya brandi za watu au magari. Sasa anashangaa kwa nini kirusi hiki kikaitwa corona.
Asante sana. Tukirudi kwenye historia, hili neno corona limeanza kutumika muda mrefu kidogo. Historia inatuambia mwaka 2002 nchini China ulitokea ugonjwa ambao ulikuwa unaitwa SARS. SARS ni kifupi cha neno Severe Acute Respiratory Syndrome. Wataalamu walivyofanya uchunguzi kuona nini kinasababisha huu ugonjwa wa SARS, wakagundua kuna kimelea ambaye ni kirusi, lakini jinsi ambavyo alikuwa anaonekana kwenye microscope, lile umbo lake kwa namna moja au nyingine lilikuwa linafanana na taji, hili taji analovaa mfalme au malikia. Sasa kwa Kiingereza hili taji linaitwa crown.
Ambalo linaitwa crown. Crown.
Sasa hili neno corona lilitokana na hili neno crown. Kwa hiyo ni lile umbo la huyu kirusi na ule mfanano wake kwa namna moja au nyingine na mataji ambao wanavaa wafalme au malikia, ndilo lililoleta hasa sasa chimbuko la hili neno corona. Kwa hii ndo asili ya hili neno corona. Kwa hiyo kama nilivyosema, lakini kisayansi corona tunapozungumzia ni kundi kubwa la virusi ambao mara nyingi husababisha magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Ninaposema ni kundi, maanisha kwamba tayari kuna virusi wengine kutoka kwenye hili kundi ambao tayari walikuwa wamegunduliwa kabla ya huyu kirusi wa sasa ambaye anasababisha ugonjwa wa COVID-19. Kama nilivyotangulia kusema, mwaka 2002 kule China kuna kirusi ambaye alikuwa anasababisha SARS aligunduliwa, lakini pia mwaka 2013 nchini Saudi Arabia kuna kirusi mwingine kutoka kwenye hili hili kundi la virusi corona aligunduliwa na alikuwa anasababisha ugonjwa ambao unaitwa Middle East Respiratory Syndrome. Lakini sasa tarehe 31 Disemba mwaka 2019 tukagundua sasa kirusi mwingine ambaye sasa ndo huyu anajulikana kama novel coronavirus. Novel maana yake ni mpya. Kwa hiyo huyu ni kirusi mpya kutoka kwenye kundi la corona anayesababisha ugonjwa sasa wa COVID-19.
19.
Sasa hii COVID-19 ni kifupisho tu cha maneno coronavirus disease, na hii 19 ni ule mwaka 2019 ambao kwa mara ya kwanza aligundulika.
Kwa hiyo kiujumla ni kwamba jina corona imetokana na ile, ukiangalia katika picha ya kirusi cha corona kuna kama miba miba fulani hivi imejitokeza.
Kama miba ambayo pia hata ukitizama taji linakuwa lina vitu ambavyo vinajitokeza kama vile ambavyo tukiona huyu kirusi kwenye picha mbalimbali tunaona kuna umbo kama la mataji. Kwa hiyo ndo asili hasa ya hili neno corona.
Aha, okay, sawa sawa. Lakini kuna swali lingine kuna mtu anauliza kwamba je, corona inawashika watu wa mazoezi au ni mtu yoyote tu anaweza akapata? Maana Watanzania wamekuwa wakidhani kwamba labda ukifanya mazoezi sana huwezi kupata ugonjwa huu wa homa kali ya mapafu.
Asante, labda kufafanua hili, corona inaweza ikaambukizwa kwa mtu yoyote ambaye kwa namna moja au nyingine anaweza akaingia kwenye ule mzunguko wa maambukizi. Lakini tofauti inayokuja ni zile dalili ambazo zinakuwa zinaonekana baada ya kupata maambukizi. Tafiti zinaonyesha kwamba kwa namna moja au nyingine mtu ambaye kinga zake za mwili ziko imara. Sasa kitu ambacho kinaimarisha kinga za mwili kuna sababu mbalimbali. Sababu mojawapo ni hii ya mazoezi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana desturi ya kufanya mazoezi mara kwa mara, anatengeneza uthabiti wa kinga zake za mwili. Kwa hiyo kwa kiasi fulani, kwa namna moja au nyingine anapopata haya maambukizi ataonyesha dalili, lakini hizi dalili hazitakuwa kali ukilinganisha na mtu ambaye kwa namna moja au nyingine hana hii desturi ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo hili Linaenda sambamba na tabia nyingine za kiafya sasa ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikaimarisha kinga zetu za mwili, ikiwemo kutumia milo kamili. Tukizungumza mlo kamili, tunazungumzia mlo ambao una aina zote za virutubishi, lakini vile vile viwe katika uwiano na kiasi sahihi. Lakini pia tunashauriwa sana kula vyakula vyenye vitamin C kwa namna moja au nyingine, kwa sababu vitamin C ni vitamini ambayo kwa kiasi fulani inachangia kwa kiasi kikubwa kuimarisha na kutengeneza kinga za mwili.
Kinga ya mwili.
Lakini pia kuacha sasa tabia hatarishi kama matumizi ya pombe kupindukia, kwa namna moja au nyingine yanaweza yakaambatana na magonjwa ambayo mtu akipata na akipata hivi virusi anaweza akapata dalili kali zaidi ambazo zinaweza zikamsababishia kifo. Lakini vile vile matumizi ya sigara na mambo mengine ambayo yanaweza yakakuweka katika hatari ya kupata magonjwa ya muda mrefu, ambayo sasa kuwepo kwa hayo magonjwa yanaweza yakafanya hivi virusi au athari za hawa virusi Corona kuwa kali zaidi ukilinganisha na mtu ambaye ana udhabiti wa mwili wake.
Ya kupata maambukizi. Sawa, sasa tukirudi kwenye mazoezi, sasa watu wanakuwa hawajui wafanye mazoezi ya namna gani. Labda kwa ushauri sasa, mazoezi gani ambayo yanafaa kwa watu, na mazoezi haya hebu yatenge kwamba labda mtu ambaye tayari amekwishapata maambukizi, labda mazoezi haya yanamfaa. Yule mtu ambaye anataka kuimarisha kinga, mazoezi haya yanamfaa.
Asante sana. Kwanza, mazoezi ya kawaida mara nyingi huwa tunayatenga kwa umri. Kwa kundirika la vijana, wataalamu wanasema huyu mtu kijana anatakiwa kufanya mazoezi kwa angalau nusu saa mpaka dakika 40 kwa siku moja. Kwa hiyo haya mazoezi sasa inategemea na hali yake ya mwili. Mazoezi ni kitu chochote ambacho kitaufanya mwili ufanye kazi kwa kiwango cha juu kidogo ukilinganisha na mwili ukiwa uko katika hali ya utulivu. Kwa hiyo kwa vijana tunashauri haya mazoezi yafanyike kwa angalau dakika 30 mpaka dakika 40. Lakini kwa wazee tunashauri afanye mazoezi mepesi hata ya kutembea tu kwa angalau dakika 20. Inatosha kabisa kumfanya awe na udhabiti wa mwili. Lakini pia tafiti zinatuonyesha hata yule ambaye ana athari anashauriwa anapokuwa tayari ana haya maambukizi awe na desturi ya kufanya mazoezi pale sehemu ambao atakuwa amejitenga. Asiwe na desturi au na muda mrefu sana wa kubaki kitandani, lakini anashauriwa aamke kwenye kitanda angalau azunguke zunguke. Hii inasaidia hata sasa kutengeneza udhabiti wa mwili na kuweka mwili katika hali ambayo unaweza ukaendelea kutengeneza kinga mwili. Sasa hizi kinga mwili ndo zinazoenda kupambana na kirusi ambaye tayari anashambulia mifumo ya mwili.
Na haya mazoezi unashauriwa ufanye kila siku au unaweza ukatenga labda kwa wiki unafanya mara mbili mara tatu hivi?
Inashauriwa mazoezi uyafanye angalau siku 3 katika wiki. Kwa hiyo kama hauna muda wa kutosha, hakikisha kwamba unatenga angalau siku 3 ndani ya wiki unafanya mazoezi, lakini ni bora zaidi kama una muda at least kila siku uweze kupata wasaha angalau wa kufanya haya mazoezi.
Na katika kipindi hiki ambako tunakabiliana sasa na hivi virusi vya Corona, tunapofanya mazoezi tunatakiwa tufanyeje? Tufanye mazoezi tukiwa tumevaa barakoa au tufanye mazoezi tukiwa tumepeana nafasi hatua hiyo social distance ambayo inashauriwa, au tufanyeje mazoezi sasa ili tusijiweke katika riski ya kupata maambukizi, tufanye mazoezi tukiwa salama?
Asante sana. Kwenye hili la mazoezi kwa kiasi kikubwa sana, hasa kwenye hichi kipindi ambacho tuna mlipuko, hatushauri yale mazoezi ambayo yanafanyika katika sehemu ambayo imefunikwa, kwa maana ya hizi gym ambazo tumekuwa tukihudhuria, kwa sababu kitaalamu pale ambapo unafanya mazoezi kunakuwa kuna hali ya kutoa nje na kuvuta ndani pumzi kwa haraka.
Imefunikwa.
Kwa hiyo kama una maambukizi ya huyu kirusi ni rahisi sana kutoka kwako na kwenda kwenye mazingira ambayo yanazunguka maeneo yale. Na kama kuna mtu ambaye hajakupa ule umbali ambao tunashauri wa angalau mita 1, uko kwenye hatari ya kuweza kumwambukiza. Kwa hiyo kikubwa tunachoshauri katika kipindi hiki cha mlipuko, kwanza kabisa ni kufanya mazoezi ambayo hayakufanyi wewe ukachangamana na watu wengine kama ambavyo tumekuwa tukizoea kwenye gym zetu. Utaona kabisa mazoezi yanakuwa yanahusisha watu wengi, hatujaweka ule umbali ambao tunashauri. Kwa hiyo tunashauri mazoezi kama ya kukimbia, unapokuwa barabarani unakimbia, ni rahisi sana kuwa peke yako na kuepuka mikusanyiko ambayo tunaisema. Lakini pia kwenye kuvaa barakoa wakati wa kufanya mazoezi, hili kidogo wataalamu wamekuwa wakitusisitiza tuwe makini. Kwa sababu hii barakoa kwa namna moja au nyingine huwa inapunguza ule ufanisi wa kuvuta pumzi ndani na kutoa ile hewa chafu nje.
Ni kutoa nje. Nje.
Kwa hiyo unapokuwa umefanya mazoezi kwa muda mrefu, umeushurutisha mwili, Sasa mwili unakuwa unatengeneza namna ya kupeleka kiasi kinachofaa cha oxygen ili mwili uendelee kufanya kazi yake. Sasa kwa namna moja au nyingine, ukikukuta umevaa barakoa, unaweza ukasababisha upungufu wa oksijeni kwenye mwili na kuweza kupata shida nyingine kama vile kupoteza fahamu kwa wakati ule ambao unafanya mazoezi.
Mazoezi
Kwa hiyo tunashauri mazoezi yafanywe katika eneo ambalo hautakuwa na mtu ambaye unaweza ukamwambukiza au wewe ukaambukiza, lakini sehemu ya pua na mdomo uiache wazi kwa ajili ya kuruhusu sasa ule mbadilishano wa hewa chafu kutoka ndani pamoja na hewa ya oksijeni ambayo kwa wakati huo mwili unaihitaji kweli kweli ili kuweza kufanya uendelee kufanya kile ambacho kinafanyika.
liko wazi. Okay, katika hilo kulikuwa na swali moja la nyongeza, anauliza kwamba kati ya mtu mnene na mtu mwembamba nani yuko kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya Corona?
Ndiyo. Asante. Mtu mnene kwanza yuko kwenye hatari zaidi ya kupata magonjwa ya muda mrefu kama vile tatizo la sukari. Tafiti zinaonyesha linawapata watu wenye uzito uliopitiliza ukilinganisha na watu wenye uzito wa kawaida, lakini matatizo kama shinikizo la damu. Lakini vile vile kwa mtu ambaye ana desturi ya kufanya mazoezi kama tulivyotoka kuzungumzia hapo awali, ni wazi kwamba hata mwili wake hautakuwa mnene ukilinganisha na yule ambaye hafanyi mazoezi. Na tafiti zinatuonyesha kabisa huu ugonjwa mara nyingi unakuwa hatari sana kwenye makundi ya watu ambao kwa namna moja au nyingine wana magonjwa ya muda mrefu. Kwa hiyo kama una magonjwa ya muda mrefu ambayo yamekuwa yakikusumbua, unapopata haya maambukizi ni rahisi kupata zile dalili kali zaidi na kupelekea kupoteza maisha.
Mrefu. Asante sana. Nafikiri mdau uliouliza swali hilo umepata majibu sahihi kabisa, lakini kubwa tunaendelea kusisitiza tufanye mazoezi, tuweke mili yetu iwe imara. Sio kwa kipindi hiki tu ambacho tunakabiliwa na ugonjwa huu wa homa kali ya mapafu, hata litakapopita tujenge utaratibu wa kufanya mazoezi walau mara 3 kwa wiki, na inawezekana kama ukiamua kuipanga katika ratiba yako. Na sasa tuende kwenye swali lingine. Huyu anaitwa Ubidila, anauliza kwamba ugonjwa wa Corona mpaka sasa hauna dawa, hauna tiba wala hauna kinga, lakini anashangaa kuona kwamba watu wanatangazwa wamepona. Hawa watu wanaponaje wakati tayari inasemekana na inasemwa hivyo kwamba dawa hakuna wala kinga hakuna?
Asante. Wataalamu wanasema mara nyingi magonjwa yanayosababishwa na kimelea aina ya kirusi huwa ni magonjwa ambayo huwa yanakuja halafu yanaondoka. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita self-limiting conditions. Na huku kuja na kuondoka kuna vitu ambavyo vinategemewa hapo. Na kitu kikubwa kabisa ni kinga ya mwili ya huyu mtu ambaye amepata hizo athari. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanya mtu anapata ugonjwa halafu anapona si dawa wala si chanjo wala kinga, hasa kwenye huu ugonjwa wa COVID-19 ni kinga mwili ya yule mtu ambaye ana hizo athari. Ukiangalia takwimu ambazo zinaendelea kutolewa hivi sasa na mataifa mbalimbali duniani, yanaonyesha mpaka 80% ya vifo vyote vinatoka kwenye makundi mawili tu. Na kundi la kwanza ni la wazee wa miaka kuanzia 60 na kwenda mbele, lakini kundi la pili ni watu ambao wako kwenye matatizo ya muda mrefu, magonjwa ya muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia hizi hali zote mbili ni hali ambazo kwa namna moja au nyingine zinashusha chini kinga ya mwili ya muhusika. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanya sasa hawa virusi wanaondoka ni kinga ya mwili. Lakini kama ambavyo tumekuwa tukiona na kusikia, tuna vituo vyetu vya matibabu na kuna sehemu ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuhudumia hawa wagonjwa ambao wanapata maambukizi ya virusi wa Corona. Kitu ambacho huwa tunafanya, tunatibu zile dalili ambazo zinajitokeza kwa wakati huo. Tunajua dalili za Corona, kuna dalili kama homa. Kwa hiyo yule mgonjwa anapopata homa, daktari anaenda kutibu homa ambayo inamkabili. Lakini anapopata shida ya kupumua, anawekwa kwenye ventilator ili iweze kumsaidia kupumua vizuri. Na haya yote tunayafanya ili kuusaidia mwili sasa uwe na udhabiti wa kuendelea kutengeneza kinga ya mwili. Na hii kinga ndo haswa ambayo inaenda kukabiliana na huyu kirusi. Kwa hiyo yale tunayoyafanya mara nyingi tunafanya ili kuupa mwili udhabiti wa kutengeneza kinga. Lakini ndo maana tumetoka kusema na kusisitiza, lazima tuendelee kufanya vitu vingine au tabia fulani fulani ambazo kwa namna moja au nyingine zitakuwa zinaendelea kuimarisha kinga zetu za mwili, kwa sababu silaha peke yake pale unapopata maambukizi ya huyu kirusi ni pamoja na kinga mwili yako. Lakini pia kuna dawa na tiba mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya hapa Tanzania, lakini hata na nchi nyingine. Kwa kiasi kikubwa Ni zile ambazo zinatusaidia kwa namna moja au nyingine kupunguza zile dalili, na unapokuwa uko nje ya hizi dalili, wataalamu wanasema mwili unakuwa uko kwenye nafasi nzuri ya kupambana na huyu kirusi, kwa sababu unakuwa uko katika hali nzuri ya kuendelea kutengeneza kinga ya mwili.
Kwa hiyo hata hizi dawa ambazo ziko katika utafiti kwa sasa hivi zitakuja kwa ajili ya kupambana na dalili tu, sio kwamba zinaenda kupigana na huyu kirusi Corona. Maana tumeambiwa kuna dawa kadha wa kadha ziko katika hatua ya utafiti.
Asante. Kwa upande wa madawa, hasa kwa vimelea virusi, kuna baadhi ya virusi ambavyo kuna dawa ambazo kwa namna moja au nyingine huenda katika mifumo na kukatisha mzunguko wao wa maisha. Lakini kuna virusi ambao tunawatafutia chanjo. Chanjo ni kitu ambacho unapewa kabla ya kupata zile athari. Chanjo huwa inausaidia mwili kutengeneza kumbukumbu ya aina fulani ya kimelea. Pale kinapoingia kwenye mwili unakuwa uko kwenye nafasi ya kujua kwamba hiki ni kitu kigeni na kukishambulia. Kwa hiyo sasa haya madawa mengi ambayo sasa hivi yako chini ya utafiti, kuna nyingine ni dawa ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikatibu pale mtu ambapo ameathirika na huyu kirusi Corona. Lakini pia watafiti wengine wanajikita zaidi kutafuta chanjo. Hii chanjo ni kitu ambacho unapewa kabla ya kupata athari. Kwa hiyo pale ambapo unapokuwa unaingia kwenye hatari ya kupata maambukizi, tayari mwili unakuwa uko kwenye nafasi ya kuondosha kabisa huyo kirusi ambao ataingia, kwa sababu tayari mwili wako utakuwa umepewa chanjo kwa ajili ya kukabiliana naye.
Asante. Na tukiwa tunamalizia hapo sehemu ya dawa ambazo matibabu ambao wanapatiwa watu ambao wamepata bahati mbaya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwamba unatibu dalili.
Ndio.
Sasa hivi unaona watu wengi wanaenda maduka ya madawa, watanunua dawa za kutibu homa, za kutibu kifua mathalani, kikohozi na vitu kama hivyo, wanakaa nazo nyumbani. Yaani kiasi kwamba akisikia dalili tu kidogo anakunywa dawa. Hii ina athari gani? Kwamba mtu anajitibia mwenyewe, anaona akifanya hii, akisikia dalili hii hapa, anahisi hii inaweza ikawa Corona. Hebu ngoja ninywe dawa hii hapa ya kushusha homa, labda kufanya kitu fulani.
Kwa ujumla kabisa, swala la matumizi ya dawa kitaalamu, tunashauri kabisa kila dawa unayotumia angalau huo umepata ushauri kutoka kwa mtaalamu, hasa daktari. Kuna madawa ambayo kununua dukani mpaka uwe na cheti cha daktari, lakini kuna madawa ambayo unaweza ukapewa na mtaalamu wa dawa ambaye atakuwepo kwenye duka, lakini yule yuko pia kwenye nafasi ya kukushauri.
Duka dawa.
Kutumia dawa bila kupata ushauri wa daktari kuna madhara makubwa sana, kwa sababu hii dawa endapo hautaitumia katika kiasi ambacho kinashauriwa, inaweza ikaenda kuathiri mifumo mingine, kwa sababu dawa inapoingia kwenye mfumo wa binadamu lazima ichujwe ili itolewe nje. Kwa hiyo kuna organ ambazo zinachuja hizi dawa. Kuna organ kama figo au kama ini. Endapo utatumia hii dawa kwa kiasi kikubwa, unaweza ukasababisha madhara sasa kwenye hicho kiungo ambacho kinaenda kuichuja. Lakini tatizo lingine kubwa ni usugu wa madawa. Nadhani tutakuwa tunasikia kila siku, kuna mtu anasema mimi na UTI sugu, na kunywa dawa ya UTI siponi.
Yeah.
Sasa huo ndio usugu wa madawa. Endapo utatumia dawa bila ushauri, ukatumia dawa wakati hukutakiwa kuitumia ile dawa, hizi dawa huwa zinatengeneza usugu, kana kwamba yule kimelea ambaye anasababisha huo ugonjwa na anatibiwa na dawa fulani, inafika mahali anaizoea ile dawa, hata sasa mtu akiwa anakunywa hapati yale matokeo ambayo tunakuwa tunayatarajia.
Asante. Na tukitoka kwa mtazamaji wetu huyu ambaye ameuliza swali hilo, twende sasa kwa mtazamaji mwingine, huyu anaitwa Hemedi Muksini. Ye Hemedi anasema kwamba ni kwa nini Corona mtu akiipata hawezi kujua mpaka akapime?
Asante sana. Kuna tafiti ambazo zimeendelea kufanywa na zinaonyesha zaidi ya 40% ya watu wote wanaopata maambukizi ya huu ugonjwa wa Corona kwanza hawaonyeshi hata hizi dalili ambazo tumekuwa tukizisema. Lakini vile vile hizi dalili hata mtu akizionyesha, na tumekuwa tukisema na kusisitiza, sio lazima kila kikohozi ambacho kinaonekana kwa sasa hivi kiwe kinatokana na maambukizi ya kirusi Corona. Lakini vile vile sio kila homa ni Corona, kwa sababu magonjwa mengine bado yapo kwenye jamii yetu. Kuna malaria ambao ukipata malaria lazima utapata homa, lakini kuna mafua ya kawaida ambayo yamekuwa yakitusumbua hata kabla ya mlipuko wa ugonjwa wa Corona. Ukipata mafua ya kawaida unaweza ukapata homa, unaweza ukakohoa, au unaweza ukapata hali ya kupiga chafya mara kwa mara. Kwa haya madhara yote bado yapo. Kwa hiyo niseme moja kwa moja kwamba kusema kwamba hii homa au hichi kikohozi ninachokohoa au hizi chafya ni Corona, lazima uthibitishwe na vile vipimo ambavyo vimetengenezwa na vimeandaliwa kitaalamu. Na mara nyingi tumekuwa tukichanganya kile kipimo cha joto na kile kipimo cha maabara.
Kwa hiyo hichi kipimo ninachozungumzia sasa hivi ni kile kipimo cha maabara. Kipimo cha maabara ndio kiko kwenye nafasi ya kumthibitisha fulani kwamba ana maambukizi ya kirusi cha Corona.
Kwa hiyo kiujumla, ili kuweza kujua Corona lazima uende hospitali ukapimwe kama ambavyo ametoka kusema hapa Dr. Meshack. Lakini tunaye Mtanzania mwingine anaitwa Fahad Suleiman, anatokea Zanzibar. Yeye ana maswali mawili ameyagawa katika A na B. Swali lake la kwanza anasema mama mjamzito, anauliza kwamba mama mjamzito mwenye virusi vya Corona, je, upo uwezekano wa kumwambukiza mtoto wake aliyekuwepo tumboni?
Sawa. Asante. Kama ambavyo nimetangulia kutoa maelezo ya awali, huu ni ugonjwa mpya kidogo na kwa mara ya kwanza umegundulika tarehe 31 Disemba mwaka 2019. Nadhani sasa hivi tuko mwaka 2020 mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Kwa hiyo wanasayansi wako ulingoni, wanaendelea kufanya tafiti mbalimbali, kwanza kusoma tabia ya huu ugonjwa vizuri. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea taarifa mbalimbali za kisayansi na kuna baadhi ya mataifa ambayo yaliripoti vichanga ambao walizaliwa na wazazi ambao wameathirika na huu ugonjwa kuonekana kwamba wana maambukizi, lakini hawakuweza kuthibitisha yale maambukizi yalitokea wakati wako tumboni au yale maambukizi yalitokea mara baada ya hawa watoto kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Kwa hiyo bado tunasubiri kuweza kupata ushahidi kamili wa kisayansi sasa ili kuweza kujua kama hivi virusi vinaweza vikaambukizwa na mama wakati mtoto yuko tumboni, ama yale maambukizi ambayo yamegundulika katika baadhi ya mataifa yalitokana na maambukizi ya nje mara baada ya mtoto kujifungua, inawezekana akawa amepata yale maambukizi. Kwa hiyo bado tunaendelea kufuatilia, watafiti wako ulingoni wanaendelea kufanya tafiti ili tuweze kupata uhakika juu ya hili.
Swali lake la pili lilikuwa linaendana na hilo, lakini kwenye hapo tu msingi wa swali lake anasema kwamba kwa sababu mama akiwa ni mjamzito, mfumo wa upumuaji wake ni sawasawa na mfumo wa mtoto, kwa mtoto anapumua kupitia mama. Labda hapo ndipo ni msingi wa swali lake, anahisi kama mama akipata maambukizi ya virusi vya Corona, basi mapafu yake akipata athari, labda inawezekana na mtoto huko ikawa sawa sawa
Asante. Kitaalamu mfumo wa upumuaji wa mama na jinsi ambavyo mtoto anapata hewa ya oksijeni akiwa tumboni ni mifumo miwili tofauti, kwa sababu hewa ya oksijeni kwa mtoto aliyeko tumboni inapelekwa kupitia mzunguko wa damu ambao kwa namna moja au nyingine umeungana kati ya huyu mama pamoja na mtoto.
tofauti na mtoto wake.
Yeah.
Sawa. Sasa swali lake la pili lilikuwa ni kwamba ikiwa jibu ni hapana, sasa wewe umeshasema ni hapana, sawa.
Ndiyo.
Ikiwa jibu ni hapana, je, wakati wa kujifungua bado mama akiwa bado sasa ni mwathirika wa virusi vya Corona, je, kuna uwezekano sasa mtoto kupata maambukizi wakati wa kujifungua?
Mtoto anapokuwa kwenye mazingira ya nje na akaingia kwenye ule mzunguko wa maambukizi, kwa kiasi fulani yuko kwenye hatari ya kupata haya maambukizi. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kusema na kusisitiza kwanza kwa wahudumu wetu pale ambapo wanawahudumia akina mama hasa katika huduma za uzazi, endapo huyu mama amethibitika kwamba ana dalili za COVID-19 ama tumethibitisha kabisa ameathirika na hawa virusi Corona, lazima taratibu zote na hatua zote za kujikinga ziweze kuchukuliwa kuhakikisha kwamba haya maambukizi hayatoki kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo inawezekana kabisa pale wakati mama anajifungua, endapo kwa namna moja au nyingine akapiga chafya, akakohoa, yale majimaji yakaingia kupitia macho, kupitia mdomo au pua ya huyu mtoto, akapata athari na akapata maambukizi ya huu ugonjwa wa COVID-19.
Na mama ambaye ananyonyesha mtoto, bahati mbaya amepata maambukizi haya ya virusi vya Corona, anafanyaje kuweza kumhudumia mtoto wake ambaye ni kichanga na anaishi kwa kutegemea maziwa ya mama?
Wataalamu wamekuwa wakitushauri tusiwanyime watoto haki ya maziwa kwa sababu ya athari ya Corona. Kwa hiyo tunawashauri akina mama wanyonyeshe watoto wao hata kama wameathirika, lakini wafanye hivyo huku wakichukua tahadhari zote za msingi kuhakikisha kwamba yale maambukizi sasa hayatoki kwake, kwa maana ya mama kwenda kwa mtoto, kwa sababu hakuna ushahidi wowote kwamba maziwa ya mama kwa kiasi fulani yanabeba hawa virusi ambao wanasababisha huu ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo mama ambaye ameathirika anashauriwa anyonyeshe mtoto wake wakati anaendelea kuchukua tahadhari zote.
Oh, sawa. Na kuna Mtanzania mwingine anauliza ni kwa nini watoto wadogo hawapati maambukizi zaidi kama walivyo watoto watu wa rika lingine ambao ni marika makubwa kama vijana, watu wazima na wazee.
Tafiti zinaonyesha kwamba makundirika mawili kwa maana ya watoto pamoja na wazee Ni makundi ambayo kinga mwili zao huwa bado hazijatengemaa. Kwa watoto kinga mwili ziko kwenye mchakato wa kuimarika, lakini kwa wazee kinga mwili zao zinakuwa zimepungua ufanisi kutokana na umri. Sasa wanasayansi wanasema kwa sababu mtoto bado yuko kwenye hatua za kuendelea kutengeneza kinga mwili, inakuwa ni rahisi mwili kuzitengeneza hizi kinga mwili pale athari inapotokea, ukilinganisha na mzee ambaye tayari kwa kiasi fulani mwili wake umefikia kiwango cha mwisho cha kuendelea kutengeneza zile kinga mwili. Kwa hiyo mtoto ni kweli kinga mwili yake iko chini, lakini bado yuko kwenye hatua mbalimbali za ukuaji na mwili wake uko kwenye nafasi ya kuendelea kutengeneza hizi kinga mwili. Kwa hiyo hii ndo inafanya mtoto asipate athari kali sana ukilinganisha na watu wazima, kwa maana ya wazee, kwa sababu kundi rika la katikati tunaamini kabisa kinga mwili zao ni thabiti, kwa hiyo nao pia hawapati zile dalili kali ukilinganisha na yale makundi mawili niliyoyataja awali.
Lakini kuna lugha za mtaani tuko wanasema kwamba mtoto anazaliwa na kinga gani sijui wanaita, ambayo inamfanya asiweze kupata magonjwa nyemelezi au magonjwa haya ambayo yanatokea ya mlipuko, kwamba kuna kinga fulani mtoto anazaliwa nayo. Sasa wewe ni daktari, labda uithibitishe hii na hata mtazamaji aliyoko huko nyumbani ambaye labda anauelewa huo aweze sasa kupata elimu sahihi.
Asante sana. Kisayansi kabisa, kuna aina mbili za kinga mwili ambazo sisi tunazipata pale ambapo tunazaliwa. Kwanza kuna kinga mwili ya asili ambayo tunaita natural immunity. Hii ni kinga mwili ambayo mtoto anaipata, anakuwa nayo pale anapozaliwa. Lakini aina ya pili ya kinga ni kinga mwili ambayo anaipata wakati amezaliwa kupitia vitu mbalimbali. Sasa tunaita acquired immunity. Kwa hiyo hii anaipata kwanza kupitia maziwa ya mama, ndio maana tunashauri sana mama aweze kumnyonyesha mtoto wake hasa yale maziwa ya awali, kwa sababu haya ndio yanamfanya anapata ile kinga mwili. Lakini kinga mwili nyingine zinatokana sasa na mfumo wa lishe wa huyu mtoto katika kipindi chote cha maisha yake. Lakini vile vile kuna sababu nyingine mbalimbali ambazo zinaweza zikaimarisha kinga ya mwili ya mtoto anazokuwa anaweza kuzipata pale baada ya kuwa amezaliwa. Lakini kikubwa anazipata kupitia lishe, hasa maziwa ya mama ambayo anakuwa anamnyonyesha pale anapokuwa amezaliwa.
Kwa hiyo hii haimaanishi kwamba watoto hawapati maambukizi ya virusi vya Corona. Kikubwa tunatakiwa tuwalinde kama tunavyolinda rika zingine.
Kama nilivyosema awali, watoto wanapata maambukizi na mtu yoyote yuko kwenye hatari ya kupata maambukizi, lakini utofauti upo kwenye ukali na vile ambavyo zile dalili zinaweza zikaenda. Kwa hiyo kuna baadhi ya makundi ambayo yanapata maambukizi lakini dalili zake zinakuwa za kawaida na zinaweza zikatoweka baada ya muda mfupi, lakini kuna makundi ambayo kwa namna moja au nyingine kinga zao za mwili zina shida, hupata maambukizi na kupata dalili ambazo ni kali zaidi ambazo zinaweza zikapelekea kifo.
Oh, nakushukuru sana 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 kwa elimu yako hiyo na majibu yako sahihi ambayo umeyatoa, na natumaini mtazamaji utakuwa umefaidika vya kutosha kutokana na kile ambacho Dr. Meshaki ametoka kukieleza na maswali ambayo umekuwa ukitutumia na sisi tukiyaweka hapa na kukupatia majibu yaliyo sahihi. Mpaka kufikia hapo tumefika tamati ya kipindi hiki cha leo. Mimi ni Sofia Mgaza, lakini katika lugha ya alama yupo Jonathan Livingstone. Mpaka wakati ujao, kwa heri.